Haleluya. Kichwa cha somo la leo mchana wa leo, ambayo Bwana amenipa kibali na neema kusimama mchana wa leo, na mimi ninakwenda kuachilieni somo la leo. Kichwa cha somo kinachosema kubatilisha mashauri ya waovu. Haleluya. Siku ya leo tunakwenda kuyabatilisha mashauri ya wachawi, waganga, kila roho zote zinazobadilisha mazingira. Siku ya leo tunakwenda kuzipindua. Haleluya. Kabla ya somo kuendelea, nataka kuacha nafasi kama dakika chache tu. Ile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, Ayubu sura 5 ule mstari wa 12 mpaka 13 mpaka 15. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua shetani ana tabia mbaya. Haleluya.
Amen.
Kuna mitego ambayo ametega kwako. Haleluya.
Amen.
Wakati uko usingizini, yeye anapita usiku wa manane. Haleluya.
Amen.
Anapita huko usiku wa manane, anatega mitego katika maeneo mbalimbali ili kukunasa wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu hayo yote kwake anayaondoa. Haleluya.
Amen.
Hata kama ametega mitego ya kinamna gani ya maneno, unajua kuna mitego unaweza ukategwa kwa njia ya maneno.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unakumbuka ya kwamba Yeremia alikuwa ni mtumishi wa Bwana, si ndio?
Amen.
Lakini Yeremia akawa na maadui walioko nyuma yake. Haleluya.
Amen.
Wale maadui walikuwa ni watu walioko rohoni pia. Haleluya. Na wakijua ya kwamba mtu huyu ana neno la Mungu ndani yake,
Amen. Yes.
lazima tumpige. Kwa nini? Kwa ndimi zetu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu huwa anayatengua yale mashauri na mipango ya adui kwako. Hata kama wamepanga ya kwamba ufe kabla hujafikia Desemba, hautakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma neno hilo.
Ayubu 5 mstari wa 12 mpaka 15. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, linasemaje?
yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao.
Angalia, Mungu anakwenda kutengua, haleluya, ile mipango yote ya adui aliyopanga kukudhuru wewe.
Amen.
Haleluya. Unajua wakati wanatega mitego, wanatega kwa kutumia mikono yao,
Amen. Yes.
lakini Bwana anakwenda kuitegua hiyo mitego kwako leo.
Amen.
Haleluya.
Katika hila yao wenyewe.
Angalia, kuna watu wenye hekima, kuna watu ambao ni wasomi, lakini ndani ya mioyo yao kuna hila. Hila iliyokaa ndani ya mtu huwezi kuitambua, ila ni Mungu peke yake.
Yes.
Anasema atayafanyaje watu wenye hila? Atafanyaje?
Anasema yeye huwanasa wenye hekima.
Angalia, unajua kunasa. Kunasa ni kama vile umechukua sumaku ukaisogeza na chuma ukaiweka karibu hivi, anaivuta.
Yes.
Kwa hiyo yale yote ambayo adui aliyowaza kwako wewe hujui, lakini anawaza mabaya kwako, Mungu tayari amekwisha kuyanasa leo.
Amen.
Kama wametangaza ya kwamba leo utakwenda kufa, haufi.
Yes.
Haleluya. Na kama wametega mitego wakisema leo utakwenda kupatwa na ajali upoteze maisha, hakuna ajali itakayokupata.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Yeye huwanasa wenye hekima, Katika hila yao wenyewe,
Katika hila zao wenyewe.
na mashauri ya washupavu na mashauri ya washupavu na amen.
Tena kwa haraka.
Yes. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana.
Haleluya.
Amen.
Sema maadui zangu watapatwa na giza leo.
Maadui zangu watapatwa na giza leo, leo mchana, wapapase kama vipofu mahali popote walipo, walipo kwenye eneo la nyumba yangu, kwenye biashara yangu, hawataiona, hawataiona ndoa yangu, hawatauona uchumi wangu, watapapasa.
Leo mchana. Wapapase kama kipofu. Mahali pale popote walipo. Walipo kwenye eneo la nyumba yangu, kwenye biashara yangu, hawataiona. Hawataiona ndoa yangu. Hawatauona uchumi wangu. Watapapasa kama vipofu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Wao watatupwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana kama vile usiku. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao.
Yeye,
Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji na mkono wake aliye hodari.
haleluya.
Amen.
Mungu atakuokoa na mkono wa aliye hodari. Yaani adui shetani ni hodari kwa ajili ya kukuangamiza, lakini Bwana atakuokoa na mkono wa adui.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 16. Basi hivi huyo maskini ana matumaini, na uovu hufumbua kinywa chake.
Maskini anayo nini?
Matumaini.
Matumaini.
Na uovu hufumbua kinywa chake.
Kumbe uovu unakuwa na mdomo. Haleluya.
Amen.
Uovu unakuwa na kinywa. Uovu unafungua kinywa ili ukumeze wewe. Haleluya.
Amen.
Na hakuna hata mmoja hapa ndani ya hema hii mwanadamu uovu utakaofungua kinywa ukammeza. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kama ilivyoandikwa, Yesu mama yake Mariamu wakati akiwa tayari ana katoto, palitokea joka akafungua kinywa, katika kinywa chake akatoa maji. Sema maji.
Maji.
Sema maji.
Maji.
Sema maji.
Maji.
Haleluya.
Amen.
Wengine hawapo. Mko wapi? Mko wapi?
Amen.
Sema maji.
Maji.
Haleluya.
Amen.
Akatoa maji katika kinywa chake kama mto. Haleluya.
Amen.
Huyo joka ni adui.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anayemeza baraka zako, anayemeza ndoa yako, anayemeza afya yako, anayemeza huduma yako, anayemeza karama na vipawa ndani ya kanisa la Bwana. Huyo joka anatoa maji katika kinywa chake kama mto. Haleluya.
Amen.
Huyo joka anaweza akakaa hapa ndani ya kanisa la Bwana, lakini humuoni. Unaweza kumuona huyo joka? Lakini huyo joka kazi yake ni kumeza kile ambacho kinachonenwa, anakimeza. Haleluya.
Amen.
Anameza fahamu na fikra zako. Ukiwa hapa hupokei kile kinachonenwa na Bwana, bali adui anachukua. Maadui wa uchumi wako ni maadui wa familia yako, ni maadui wa afya yako. Haleluya.
Amen.
Ehe. Umemaliza?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikupe mstari mwingine alafu tupambane na huyu joka. Haleluya.
Amen.
Hebu tusogea pale kwenye Warumi sura ya 3:19-20. Umefika?
Hujafika bado. Rudi nyuma kwenye Wakorintho, rudi nyuma. Ukimaliza Wakorintho rudi nyuma utakuta Warumi. Haleluya.
Warumi 3:19, neno la Bwana linasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati.
Ndio. Sheria. Torati ni sheria.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua sheria inanena nini? Si unajua hiyo? Eh? Endelea.
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati.
Walio chini ya ile sheria. Sheria inasema usizini. Sheria inasema ya kwamba usiue. Hiyo ni torati hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa chini ya sheria utakuwa una nini? Ni mtenda nini? Eh? Umekaliwa na ile sheria. Eh? Utakuwa ni mtenda nini? Mtenda haki. Eh? Haleluya.
Amen.
Endelea hapo, malizia.
Ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Ndio. Kila kinywa kinenacho mabaya kwa ajili yako kinafungwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vinywa vinavyonena mabaya kwako. Kila ukiamka wanakutamkia mabaya.
Amen.
Hata hivi sasa hapo umekaa, lakini hujui kwamba umekaa na adui yako. Yuko adui anatamka mabaya kwako. Haleluya.
Amen.
Kila kukicha anakutamkia nini?
Mabaya.
Mabaya. Na hivyo vinywa tutavifunga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kinywa.
Kila kinywa.
Kila kinywa.
Kila kinywa.
Kinenacho.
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 Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninakifunga.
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 Nimepewa mamlaka.
Pewa mamlaka.
Kila nitakachokifunga.
Kila nitakachokifunga Hapa duniani.
hapa duniani. Na hata mbinguni.
Hata mbinguni.
Kimefungwa.
Kimefungwa.
Na mimi leo.
Na mimi leo.
Nimesimama.
Nimesimama.
Juu ya hilo neno.
Juu ya hilo neno.
Kuvifunga vinywa.
Kufunga vinywa.
Vya maadui zangu.
Ya maadui zangu.
Maadui wa ndoa yangu.
Maadui wa ndoa yangu.
Waninenao mabaya.
Waninenao mabaya.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninafunga vinywa vyao.
Funga vinywa vyao.
Ninafunga vinywa vyao.
Funga vinywa vyao.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Imekuwa.
Imekuwa.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Wewe kumbe andiko lingine.
Mstari wa 10.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Angalia, Nani huyo anaambiwa?
Yeremia.
Nani anaambiwa? Yeremia. Yeremia wa leo ni wewe uliokoka.
Yes.
Ni wewe mwana wa Mungu.
Amen.
Mungu anasema na wewe. Anasema angalia, nimekuweka wapi?
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, na juu ya falme,
Juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kazi umepewa na Mungu. Wewe mwana Mungu, hiyo umepewa wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usijione ya kwamba wewe ni dhaifu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema angalia, nimekuweka leo, sio kesho. Sasa hivi hapo ulipo, Mungu amekuweka hapo sasa hivi ili umshughulikie nani? Adui. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameweka ili umshughulikie nani?
Adui.
Adui. Amekuweka ili ung'oe nguvu za giza. Haleluya.
Amen.
Ung'oe kila roho ambazo zinazokufuatilia kiuchumi. Haleluya.
Amen.
Uzing'oe, uzitupilie mbali na wewe. Haleluya.
Amen.
Uwang'oe wachawi wote ambao wamekuzunguka, Hawawezi kukung'oa, lazima wang'oe wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu una mamlaka. Haleluya.
Amen.
Sema siku ya leo.
Siku ya leo.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Umenipa mamlaka.
Mamlaka.
Kung'oa.
Ya kung'oa.
Na kubomoa.
Na kubomoa.
Na mimi leo.
Na mimi leo.
Ninasimama.
Nimesimama.
Kinyume.
Kinyume.
Na maadui zangu.
Na maadui zangu.
Kinyume.
Kinyume.
Na watesi wangu.
Watesi wangu.
Leo.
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 Kwa mamlaka ulionipa.
Kwa mamlaka ulionipa.
Ninawang'oa.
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 Hebu simama pale mahali ulipo katika jina la Yesu.
Yes.
Lazima tuwang'oe pale mahali walipo. Najua pale nyumbani kwako wako wengine wamekuzunguka, kwenye biashara yako wako waliokuzunguka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sisi hata kama atakuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini unaweza ukapita kwenye vyombo. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimekaa kwenye chumba cha 50,000, nimeingia kwenye chumba cha 100,000. Haleluya.
Amen.
Chumba kimekaa mahali pazuri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilimtukuza Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hashindwi na jambo lolote.
Yes.
Wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakapokuwa mwaminifu kwa Mungu, wewe sio wewe unayopigana, unapiganiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapiganiwa. Kila pita, hapa amepataje hapa? Amepataje hapa? Ni Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama, umekaa sawa sawa.
Yes.
Nataka tuwaendee Wafilisti, tuwaendee Wafilisti, tuende tukawang'oe, kwa maana umepewa amri na mamlaka kung'oa, kung'oa na kubomoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuangamiza na kuteketeza, kujenga na kupanda. Haleluya. Unawang'oa kule nyumbani kwako, unawang'oa kule nyumbani kwako wachawi wote, wang'oe kule kwenye zizi la ng'ombe, wang'oe kwenye shamba lako, wang'oe, watupe nje, wateketeze kwa moto. Alafu unapanda baraka, unapanda mafanikio, unapanda kuongezeka, unapanda kuzidishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninaungana.
Naungana.
Ninaungana.
Naungana.
Na malaika.
Malaika.
Na malaika.
Malaika.
Ninawaendea.
Nawaendea.
Maadui zangu.
Maadui zangu.
Maadui zangu.
Maadui zangu.
Walioko.
Walioko.
Kinyume na mimi.
Kinyume na mimi.
Kinyume na mimi.
Kinyume na mimi.
Kwenye ndoa yangu.
Kwenye ndoa yangu.
Kwenye biashara yangu.
Biashara yangu.
Kwenye uchumi wangu.
Uchumi wangu.
Ninakwenda kinyume nao.
Kinyume nao.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mkononi mwangu.
Mkononi mwangu.
Nimebeba.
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 Rungu.
Rungu.
Nimebeba.
Nimebeba.
Upanga.
Upanga.
Nimebeba.
Nimebeba.
Moto.
Moto.
Na leo hii.
Leo hii.
Ninatuma malaika.
Ninatuma malaika.
Ambao Bwana ulionipa.
Ambao Bwana Ulionipa.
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 Na mimi nawatuma.
Na mimi nawatuma.
Na mimi nawatuma.
Na mimi nawatuma.
Waende.
Waende.
Mpaka.
Mpaka.
Pale.
Pale.
Ulipo.
Ulipo.
Nitengeneza.
Tengeneza.
Umetengenezea.
Tengenezea.
Pale ulipotengenezea.
Ulipotengenezea.
Ni ofisini kwako.
Ofisini kwangu.
Ni kazini kwako.
Kazini kwangu.
Ni nyumbani kwangu.
Nyumbani kwangu.
Tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika ende. Maana umepewa amri na mamlaka kung'oa na kubomoa. Na leo hii unakwenda kinyume na maadui walioko kinyume na wewe, nami nakwenda kinyume nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wang'oe, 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 wang'oe maadui, maadui wa kila namna, maadui walioko kinyume na wewe. Ndiyo maana unaweza ukateseka sana kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Bwana Yesu, peleka moto malaika wa Bwana, peleka moto malaika wa Bwana, tuma malaika wa Bwana apeleke moto juu yao, apeleke moto juu yao, apeleke moto juu yao, wateketeze, wateketea, teketea kwa moto, wateketee kwa moto, wateketee kwa moto, wang'oe katika jina la Yesu, wang'oe na kuharibu, waharibu kwa moto, wang'oe kwa jina la Yesu, wang'oe kwenye ofisi yako, wang'oe kwa jina la Yesu, wang'oe, achilia moto juu yao, teketeza kwa moto, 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 wale walioko kinyume na wewe kwenye biashara yako, wang'oe kwa jina la Yesu,
Amen.
Amen. Tunaendelea. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 20 mpaka 27.
Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka wa 27. Neno la Bwana linasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita.
Msemaje? Ndio, hiyo tulishapita. Haleluya.
Amen.
Nenda kwenye Isaya 10 mstari wa 6.
Isaya 10.
10:6.
Isaya 10 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru.
Nitatuma juu.
Nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru.
Nani? Haleluya.
Amen.
Ndio anasema kwamba tutatuma malaika aende. Haleluya.
Amen.
Wakanyagwe hao maadui walioko kinyume naye, adui magonjwa, adui umaskini, akanyagwe kama tope.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Adui yoyote aliyoko kinyume na wewe, lazima mchana wa leo natuma malaika akanyagwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninatuma malaika.
Ninatuma malaika.
Ninatuma malaika.
Ninatuma malaika.
Aende.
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 Kule nyumbani kwangu.
Kule nyumbani kwangu.
Kule kazini kwangu.
Kule kazini kwangu.
Walioko kinyume na mimi.
Walioko kinyume na Siku ya leo.
siku ya leo. Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninawakanyaga.
Kanyaga.
Ninawakanyaga.
Kanyaga.
Ninawakanyaga.
Kanyaga.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wawe matope.
Wawe matope.
Chini ya nyayo za miguu yangu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wamekanyagika. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea.
Amen.
Ngoja tuende na somo letu mpaka tumalize.
Yeremia 50. Yeremia 50:15. Neno la Bwana linasema, mpigieni kelele pande zote, amejitoa. Mpigieni kelele pande zote, amejitoa.
Haleluya.
Amen.
Kelele inafukuza adui. Haleluya.
Amen.
Unapopiga kelele, adui anafanyaje?
Anajitoa.
Anajitoa. Haleluya.
Amen.
Pata hilo.
Amen.
Ukiliandika utakwenda kujifunza mwenyewe huko mbele ya safari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukikaa kunyambulisha hapa kutakucha. Haleluya.
Amen.
Hebu tuingie pale kwenye kitabu kile cha Zakaria 4 ule mstari wa 7 mpaka ule wa 12.
Zakaria 4 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, nani wewe, ee mlima mkubwa, mbele za Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Hebu rudia hapo. 4, hebu rudia hapo.
Zekaria 4:7, neno la Bwana linasema, nani wewe, ee mlima mkubwa,
4:7. Neno la Bwana linasema, nani wewe? Nani wewe mlima uliyesimama mbele ya ndoa yangu?
mbele ya Zerubabeli,
Mbele ya mtumishi wa Bwana?
utakuwa nchi tambarare,
Utakuwa nchi tambarare.
naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ikalie.
Pamoja na vigelegele vya neema, neema ikalie. Kwa hiyo kila mlima uliosimama mbele yako utakuwa tambarare kwa siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mlima wa magonjwa utakaosimama kwa wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, kuna watu wawili watatu hawapo. Kuna watu wawili watatu hawapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaomba neema ya Mungu na kibali iwe juu yako sasa hivi, sasa hivi upate furaha ya wokovu ndani mwako, upate changamko la moyo.
Amen. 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 Amen.
Unajua, ukiwa mahali kama hapa usikae ukiwaza mkate. Haleluya.
Amen.
Usiwaze kule nyumbani kwamba leo nilikuwa nimegombana na baba, nimegombana na mtoto. Suluhisho lako liko hapa. Haleluya.
Amen.
Usikae ukiwaza ya kwamba leo nimekaa mwenyewe, sina fulani. No, no. Mweke Kristo ndani ya moyo wako.
Yes.
Huo ndio ushindi, huko ndiko kumcha Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Usimche Bwana kwa ajili ya askofu. Usimche Bwana kwa sababu ya mchungaji umemwona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mche Bwana kwa moyo wako wote.
What?
Mungu anaangalia moyo.
Amen.
Mungu angalia mawazo yako unayowaza, kwa sababu wewe ni mwanadamu, ni dhaifu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini ndani ya moyo wako utakapo utengeneza, ukikaa vizuri, utakaa karibu na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri Mungu ni utajiri ulionao wewe hapo ulipo?
Mm-mm.
Una. Mungu anaangalia huo moyo wako tu.
Yes.
Mambo mengine ya fedha ni baadaye. Hayo ni matokeo ya kumcha Bwana. Haleluya.
Amina.
Unajua hata mashetani wametajirika na utajiri wanao.
Shetani.
Wanaomtumikia shetani wana fedha kuliko wewe. Usifikiri kwamba wao wanamcha Mungu sana. Haleluya.
Amen.
Utaenda mbinguni utawacha wao. Mwanamke mjane alienda na senti moja. Matajiri wakaja kutoa mapungutu ya fedha ya sadaka zao. Yesu akiwa anaangalia kwenye kikapu akaona mama ametupa kasenti kamoja, alikuwa nako senti moja. Senti moja, unaijua ile senti moja? Senti moja ndio hela alikuwa amebaki nayo nyumbani kwake, hana ingine. Alijimaliza kabisa, akasema hii senti moja naenda nayo hekaluni kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Moyoni mwake alikuwa ameazimia kwamba anatoa hii senti moja, Mungu ataniongezea zaidi na zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa unakuwa na hela kwenye akaunti yako mamilioni ya fedha, unaenda kanisani na shilingi 500, alafu hiyo 500 wenyewe kwenda kumtolea Bwana, unajiuliza maswali, nitoe au nisitoe? Haleluya. Wewe sio wakili mwaminifu wa Mungu. Wakili mwaminifu wa Mungu atatoa kile kilichoko ndani yake, anatoa.
Amen.
Hawezi kuweka fedha nyuma akanyamaza, alafu akasema natoa haka tu, haka tu kaende madhabahuni pa Bwana. Alafu elenge. Alafu wakati mwingine umekuja kanisani na mikono mitupu, hukuja hata sadaka. Biblia inasema tusiingie hemani mwa Bwana mikono mitupu, ni laana.
Two. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni nje ya somo langu, lakini Roho Mtakatifu amesema nichomeke hilo. Haleluya.
Amen.
Ukiingia hemani mwa Bwana mikono mitupu ni laana. Unalaani kazi yako, unalaani biashara yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na moyo wa utoaji. Kama huna, Mungu anakujua kabisa huna. Haleluya.
Amen.
Na usiwe mnyonge kwa sababu huna. Uwe jasiri. Maana tumeumbiwa ujasiri, hatukuumbiwa roho ya hofu na uoga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 8.
Ndio.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii.
Ndio. Mikono ya mtumishi wa Mungu askofu imeweka misingi wa kanisa hili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mikono ya nani? Ya mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Imeweka
Msingi. Na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Na mikono yake ndiyo itakayofanyaje?
Imaliza.
Maliza ile kazi ya Bwana ikae sawa sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mikono yako uliyopewa ndio itakayemaliza ile kazi ya Bwana ikae vizuri, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Aha. Ili ujue ya kwamba Mungu amekutuma, watu watasema hivyo kweli Bwana ametumwa na Mungu. Haleluya. Kwa sababu wataona matokeo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tuende tukamalizie na maombi. Haleluya.
Amen.
Oh. Kwenye Wagalatia tutakwenda kumalizia. Hebu tuanze pale kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 7.
Kumbukumbu la Torati 3 mstari wa ngapi?
9:3-7. 9:3-7.
Kumbukumbu la Torati 9:3 mpaka mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, basi jua siku hii ya leo.
Ndio. Bwana Mungu wako ndiye, haleluya, aendaye mbele yako
Yes. Amen. Kama moto uteketezao
kama moto uteketezao. Wewe mtoto wa Mungu uliokoka, kila siku Mungu anakwenda mbele yako ili kupigana nao wanaopigana na wewe. Haleluya. Ndio maana unatakiwa ukikaa vizuri na Mungu, unatembea na nani? Unapiganiwa na nani? Sio kwamba unapigana wewe, unapiganiwa na Bwana.
na Bwana.
Yeye wakati wote anakwenda mbele yako.
Yes.
Maadui wakiinuka mbele yako wanapigwa, wewe unapita ukiwa salama.
Amen.
Kwa hiyo leo tunakwenda kuwapiga. Hebu endelea, malizia hapo.
Anasema basi jua siku hii ya leo ya kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao.
Yaani wewe unatakiwa uvuke, si ndio?
Yes.
Unatakiwa uvuke hapo ulipo, uvuke kule kuteseka kwa magonjwa, uingie kwenye furaha, uvuke kwenye mateso ya ndoa yako, uingie kwenye furaha.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ni Bwana anakwenda mbele yako.
Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako.
Haleluya!
Amen.
Nataka tutakwenda kuwaangusha hao maadui, lazima tuwaangushe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Adui aliyeko kinyume na wewe lazima tumwangushe.
Amen.
Wako walioko kinyume kwenye huduma yako ulionayo.
Amen.
Mungu ameweka vipawa na karama ndani yako, lakini wako walioko kinyume na wewe kung'oa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Leo lazima tuwaangushe, na tukiwaangusha tunawakanyaga.
Amen.
Haleluya! Na tukiwakanyaga chini ya nyayo ya miguu yetu kuna moto, lazima wateketee kwa moto, wapotee kabisa.
Amen. Yes. Amen. Anasema
Atawafukuza,
atakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana.
yani watafukuzwa na wapotee kabisa, maana Bwana anakwenda mbele yako. Haleluya!
Amen.
Mungu yeye anaenda mbele yako kupigana nao, sio wewe. Haleluya!
Amen.
Wakati mwingine unateseka bure tu, unasema Mungu ameniacha. Hapana, wewe ndio umemwacha Bwana. Haleluya!
Amen.
Acha mawazo mapotofu, mwaze Mungu wako tu, nena ya kumpa Mungu utukufu tu.
Amen. Yes.
Bwana atakwenda mbele yako kila siku.
Amen.
Unafikiri ulalapo ukiamka si kwa nguvu zako, ila ni Mungu aliye hai.
Amina.
Yeye ndiye aliyekuamsha ukiwa mzima.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye aliyekuwezesha hatimaye ukafika hapa hemani leo.
Yes.
Lakini wako wanaokupinga hawataki ufike hemani, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu yuko mbele yako, umefika leo.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Na leo ni siku ya kuwapiga hao maadui, leo ni siku ya kuwakanyaga mpaka wao majivu chini ya nyayo za miguu yetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua Biblia inasema hivi, unasoma kile kitabu kingine, Biblia inasema hivi kwenye Wagalatia, kwenye kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 Mstari wa 7 mpaka wa 8. Haleluya.
Wagalatia 6 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi. Haleluya. Sikiliza. Yaani Biblia inasema usidanganyike. Haleluya.
Amen.
Mungu huwa hadhihakiwi na mwanadamu aina yoyote. Wala hadhihakiwi na mchawi wala mganga. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyojaza. Yeye Mungu yuko juu ya vyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda pale katika kitabu kile cha Yohana 3 mstari wa 31, hebu fika pale uangalie ya kwamba Mungu anasemaje pale. Yeye yuko juu ya vyote.
Yohana 3 mstari wa 6.
31. 3:31.
Yohana 3:31, neno la Bwana linasema, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya vyote.
Angalia, yeye ajaye kutoka juu, yani Kristo Yesu.
Yes.
Yuko juu. Yuko juu ya nini?
Ya vyote.
Ya vyote. Yuko juu ya umaskini wako. Yuko juu ya utajiri wako.
Yes.
Yuko juu ya mateso yako ulionayo.
Amen.
Yuko juu ya maadui zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umelidaka hilo neno la imani, utembee nalo ukimwamini Yesu ya kwamba yuko juu ya magonjwa, yuko juu ya mzimu, yuko juu ya mapepo, yuko juu ya majini, yuko chini ya wachawi, yuko juu ya kila kitu.
Amen. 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 Amen.
Kinachokuogopesha nini? Kama Bwana yuko juu ya kila kitu, yuko juu ya uzima wako ulionao.
Amen.
Wewe unajifariji tu kwamba ni wewe, lakini sio wewe. Mungu ndiye amepuliza hiyo pumzi kwako. Hata hivi sasa unaivuta.
Amen.
Mheshimu sana. Yuko juu. Biblia inasema nyakati zangu zi mikononi mwa nani?
Mwa Bwana.
Mwa Bwana. Miaka yako iko mikononi mwa Mungu aliyo hai.
Amen.
Sasa kama unatembea miaka yako imeshikiliwa na Mungu hapa, wewe unasemaje ya kwamba mimi ndio mimi naishi kwa ajili yangu? Sio kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya nini? Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye yuko juu ya kila kitu. Haleluya.
Amen.
Endeleza pale. Wagalatia
Wagalatia 6 ule mstari
7 mpaka 8.
7 mpaka 8, neno la Bwana linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Mungu hadhihakiwi. Haleluya.
Amen.
Bwana wa Mungu, sijui kwamba unapanda nini kwa jirani yako. Unapanda nini? Unapanda nini kwa watumishi wa Mungu? Unapanda nini? Unapanda nini kwa kanisa la Bwana? Unapanda nini kwa jirani yako? Hello? Unapanda nini? Mungu hadhihakiwi. Wewe unamdhihaki Mungu kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu hadhihakiwi. Kwa nini unamdhihaki Mungu? Mtu mmoja anasema namdhihaki Mungu kwa namna gani? Hujajua? Hello? Hujajua ya kwamba unamdhihakije Mungu? Hebu jiulize nafsini mwako, je, uko sawa sawa? Jana pale ulikuwa na nani? Hebu jiulize, ulikuwa unaongea nini? Roho Bwana yeye amekuona kwamba ulikuwa unazungumza yasiyompendeza Mungu. Umeyatenda yasiyompendeza Mungu. Umewaza yasiyompendeza Mungu. Mungu hadhihakiwi. Kwenye akili yako ingiza mawazo ya kumpa Mungu utukufu. Usiingize mawazo maovu katika ufahamu wako, kwa sababu Jinsi unavyowaza, hebu funga macho, hebu waza. Unaweza ukawaza hapa na Dar es Salaam, ukaona kule jinsi kulivyo, ukaona ile nyumba ya ndugu yako ilivyo, ukaona ramani jinsi ilivyo, ukawaza wazo lingine likaja ndani yako kimya kimya na sauti ya kimya kimya. Mungu ni wazo. Haleluya.
Amen.
Wazo la Mungu ni lipi?
La kwanza.
La kwanza. Kwa hiyo la kwanza unatembea nalo ambalo ni wazo la Mungu. Haleluya.
Amen.
Wazo la adui linasema hapana. Wazo la Mungu linasema ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unawaza nini juu ya Bwana? Haleluya.
Amen.
Lazima uwaze mambo mazuri juu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu hadhihakiwi. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka ya kwamba tutakapoingia kwenye maombi haya, wale waliofanya mabaya kwako, yeye kapanda, ataenda kuvuna.
Amen.
Maana Biblia inasema ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Vuna.
Huwezi kupanda maharage ukavuna mahindi. Umepanda maharage utavuna maharage.
Yes.
Umepanda chuki, hiyo ndio ya kwako. Ukapanda amani kwa watu wote, hiyo ndio itakayokuwa ya kwako. Haleluya.
Amen.
Unajua hapa ulimwenguni nataka tuishi kwa akili. Haleluya. Hapa kuna misukosuko mingi mno.
Amen.
Hapa chini ya jua tuko kwenye vita vikubwa mno, alafu tuko kwenye MV Bukoba tunasafiri. Wana wa Mungu, wewe uliokoka uko kwenye meli, uko kwenye safari. Safari yako ni ya kwenda mbinguni. Lazima kuna misukosuko ya kila namna. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba njia ya kuingia mbinguni imebana, ni nyembamba. Wembamba wake ni mateso unayopitia. Chakula hauna, fedha huna, huna rafiki, mume amekimbia, umebaki mwenyewe, hakuna mwenye kukufariji. Haleluya.
Amen.
Ukienda kazini ufanye biashara huuzi, ukienda biashara yako unarudi na nyanya nyumbani, hata shilingi 10 huna. Hiyo ni misukosuko, lakini bado uko rohoni ili umwache Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi nasema sitamwacha Bwana, hata kama naenda sokoni siuzi, lakini sitamwacha Bwana, nitang'ang'ana naye kwa sababu najua yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nataka uanze pale mwanzo afu tukamalizie hapo. Kuingia kwenye maombi. Anza hapo tulipoanzia.
Neno la Bwana linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Never. Nenda kwenye kile kitabu cha kile cha Kumbukumbu, eh? Naanzia pale kwenye ile sura ya 9:3. Tutasimama kwenye maombi hapo. Haleluya.
Amen.
Hebu kwanza endelea na kile na ile Zaburi ya 107, 102 mstari wa 20.
Zaburi 102 mstari wa 20, neno la Bwana linasema ili akusikie kuugua kwake, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tukawafungue watu ambao wameandikiwa kufa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wameandikiwa kufa katika ulimwengu wa roho. Wako watu ambao wameandikiwa kufa katika ulimwengu wa roho. Adui ameweka tayari watu wake rasmi ili wafe. Haleluya.
Amen.
Na mambo hayo yote huwa yanaanza katika ulimwengu wa roho. Hata kama umeandikiwa ufe, hautakufa.
Amen.
Sema mimi sitakufa, bali nitaishi, niutangaze wema wa Bwana.
Mimi sitakufa bali nitaishi, nitangaze wema wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hebu nenda pale kwenye Kumbukumbu 9:3.
Kumbukumbu la Torati 9:3, neno la Bwana linasema basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako Ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao.
Nataka usimame juu ya hilo neno, umwambie Bwana, ninasimama juu ya hili neno, maana ninajua hakika neno lako ni moto, na nimekaa juu ya hili neno.
Yes. Mm.
Najua Bwana utakwenda mbele yangu kwenye tatizo langu 1, 2, 3 kama moto.
Amen. Amen.
Maadui walioniandikia hati za kifo uende mbele yangu kama moto.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale walikuandikia kufa, hutakufa.
Mm. Amen.
Bwana atakwenda mbele yako kama moto, waende wakateketezwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu wameandika kabisa katika ulimwengu wa roho ya kwamba biashara yako itakufa, na leo haitaenda kufa, itapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama pale mahali ulipo, simama pale mahali ulipo. Haleluya.
Amen.
Hebu simama kama shujaa, hebu simama kama shujaa. Kwamba wako maadui ambao wameniandikia hati ya kifo, hati ya kifo, na mimi leo hii nimesimama kama mtumishi, ninakataa, ninakataa hati zao walizoziandika katika ulimwengu wa roho ya kwamba nitakufa.
Najua ya kwamba wako maadui ambao wameniandikia hati ya kifo, hati ya kifo. Na mimi leo hii nimesimama kama mtumishi, ninakataa, ninakataa zao walizoziandika ulimwengu wa roho ya kwamba nitakufa.
Ninakataa, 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 ninasema sitakufa, sitakufa, nitaishi, nitaishi.
Ninakataa, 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 ninasema sitakufa, sitakufa, nitaishi, nitaishi.
Ninakataa ndoa yangu haitakufa, haitakufa, itaishi, itaishi.
Nakataa ndoa yangu haitakufa, haitakufa, itaishi, itaishi.
Ninakataa uchumi wangu hautakufa, utaishi, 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 utaishi.
Nakataa uchumi wangu hautakufa, utaishi, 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 utaishi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nenda mbele yangu kama moto, kama moto.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nenda mbele yangu kama moto, kama moto.
Nimejua ya kwamba wako maadui walioko kinyume na mimi, kinyume na mimi, kinyume na familia yangu, kinyume na biashara yangu.
Nimejua ya kwamba wako maadui walioko kinyume na mimi, kinyume na mimi, familia yangu, biashara yangu, ya leo kama ilivyoandikwa, adui zangu watawakanyaga nyayo zangu za miguu yangu, wawe majivu, wawe majivu.
Siku ya leo kama ilivyoandikwa, maadui zangu nitawakanyaga chini ya nyayo za miguu yangu, wawe majivu, wawe majivu. Na leo hii hao maadui walioko kinyume na familia yangu na ndoa yangu, leo ninawaseta chini ya nyayo za miguu yangu, na wakanyaga, wakanyaga.
Leo hii hao maadui walioko kinyume familia yangu, ndoa yangu, leo nawaseta chini ya nyayo miguu yangu, nawakanyaga, nawakanyaga leo, nawakanyaga hao maadui waliokaa kinyume nami, waliosimama kinyume na Bwana.
Tumia kitendo cha imani, wakanyage, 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 wakanyage mahali popote pale walipo. Teketea, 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 teketea.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga hao, piga hao, piga hao, piga hao, piga maadui, piga maadui, piga hao, teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Kule mahali ulikwenda kujificha, moto unakuja hapo, moto kufuatilia. Teketea kama moto, teketea kwa jina la Yesu, teketea, teketea, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu.
Moto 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 Yesu, moto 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 Yesu, pita juu yao, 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 piga maadui, piga maadui, angamia maadui, angamia maadui.
Adui magonjwa, adui magonjwa, moto ukawale, adui magonjwa, moto ukawale kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kemea magonjwa yaliyoko ndani mwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ugonjwa wa kisukari, sema ondoka, achia, achia, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia kwa jina la Yesu, toka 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 ndani ya kanisa la Bwana.
Piga, piga, lipua, piga, chomeka, piga kwa jina la Yesu, piga kwa moto Yesu. Moto, umenipa mamlaka ajabu,
Achilia moto raha, achilia moto raha, achilia moto raha, teketea kwa moto, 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 tuma moto, tuma moto,
mamlaka, umenipa mamlaka ya kuangamiza, umenipa mamlaka ya kung'oa, umenipa mamlaka ya kubomoa, umenipa mamlaka ya kuangamiza, umenipa mamlaka ya kuharibu, haribu toka za adui,
tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho za magonjwa ndani mwako ninaamuru yakuachie, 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 yakuachie kwa jina la Yesu.
haribu kwa jina la Yesu. Chia, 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 chia.
Sema ugonjwa wa kisukari toka, toka, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Toka, toka.
Unapotamka kwa kinywa chako patafunguliwa kwa haraka, na ninaachilia mafuta, naachilia mafuta matakatifu, naachilia mafuta matakatifu yapite ndani yako, yapite ndani yako, yapite na chemichemi, chemichemi imepita,
Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita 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 sasa, pita sasa, pita Bwana, kama moto lao, pita Bwana,
Moyo wako, tetea haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Usinyamaze juu ya hali hii, usinyamaze. Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana kama moto lao juu ya maadui zangu, pita Bwana kama moto lao juu ya watu wabaya, pita Bwana kama moto teketezao juu ya magonjwa, pita Bwana juu ya afya zetu, pita Bwana juu ya uzao wangu, pita Bwana juu ya nyumba yangu. Baba usinyamaze, Baba usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Sema Bwana Yesu,
Ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo na kwa matendo. Bwana Yesu, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaliandike kwa upya katika kitabu cha uzima. Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Siku ya leo namkataa shetani na kazi zake na mambo yake, najitoa kwako uwe Bwana na kiongozi wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu. Bwana Yesu, siku ya leo nimeokoka, nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, yamekuwa mapya, yamekuwa mapya ndani yangu mapya, kazi zangu mapya, elimu yangu mpya, akili yangu mpya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninajua hakika mtumwa wako huyu amekubali kuja kwako ili umwokoe, kwa maana Bwana Yesu ulikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea Bwana, kile kilichopotea Bwana. Na leo hii Bwana anainua mikono mbele ya madhabahu yako Bwana, Baba ukamwokoe, mwokoe na nguvu za giza zinazoharibika, haribika, haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, na teketeza magano, teketea, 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 naachilia damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Ndio kila magano haribike, magano haribika, magano haribika, magano haribika.